Maisha Yamebadilika. Mtunzi na msomaji ni mimi Makomboyasimba Ally Hashim Nyika. Tazama anga na mawingu na rangi zake, utajifunza mabadiliko mengi ya maisha yetu hapa duniani. Dunia tambara bovu, hakuna wa kujisitiri nalo. Kila sehemu damu zimetawala juu ya tumbo la ardhi. Shetani ametawala kwenye nafsi zetu watu mbalimbali wenye ulemavu wa fikra. Hakika shetani halali, anakesha na watoto na watu wazima ili kutimiza upotoshi wa mienendo ya matendo ya mwanadamu. Dini kwa wanadini hawazingatii, wametamaushwa na hanasa za dunia. Kitu kidogo tu chombo kimekwenda mlama. Shetani namuona ametia nanga kwenye fukwe za watu waliopotoka na kusahau ni nini ujio wao hapa duniani. Kupitia mienendo ya maisha ya wanadamu hapa ulimwenguni, ni dhahiri kwamba maisha yamebadilika, na ndio maana maisha yanakwenda mlama kila kukicha. Laana ya vizazi vilivyokengeushwa na umamboleo wazazi wanashuhudia. Wakifoka wanafokewa na mwana, shetani kala nafsi ya mwana mpotevu. Wengi wamekuwa jiwe la waashi au jiwe la manga. Matamanio kwenye macho, ukatili kwenye mikono na chuki kwenye moyo. Hawa ndio wanadamu wale waliopoteza utu katika zama hizi za maisha yanavyokwenda mithili ya mwendo kasi. Tazama wazee hawalali usingizi kwa kijana ambaye tu utu uzima kumuhudumia rijali msaidizi wao ambaye anajikweza bado mtoto. Kwenye ulimwengu huu wa sasa, kijana bado anajifanya yeye ni mtoto akiishi na wazazi wake. Ulimbukeni wa maisha hupo kwenye mikono yake na fikra zake, mwanadamu asiyetaka kukomboka. Mdomo wa shimo la kaburi unawapokea wengi, hauchagui kwa sifa za makuu, bali ni zamu kwa zamu. Wazee, watoto na vijana wote tunakwenda kwa kufuata mpangilio. Mungu Mwenyezi ndio mpangaji. Vijana wanalia kwa mikono ya kuandika kitu hamna faida kwa makuzi ya usomi. Wanalia kwa fikra za mkoloni, maswali ya darasa, unataka kuwa nani maishani? Wanarejelea wakijiuliza, hivi mwalimu alikuwa anamaanisha nini? Haya ndiyo kama mambo yale ya wasanii ya kuibiana penseli. Walafi wa dunia wamekula na wanakula, wanasahau baba na mama ndio wazazi wetu, wanapaswa kulishwa kwa umri wao. Deko kwa deko zidi ya mwana umlaza akili na kupumbaa kwa utegemezi zidi ya wazazi wake. Usimcheke kiwete ujafa ujaumbika, saidia kwa maneno na vitendo. Unapita kwa mwendo wa haraka ya shuruti kumchenga mwombaji msaada, ilihali mifuko yako imefura kwa pato la batili. Gawa kile kidogo ulicho nacho ili batili iwe halali. Ndugu yangu, na kuomba ungana nami kuiombea dunia vyema na mpotoko wa walimwengu wengi ambao wamepotoka hivi sasa. Moto umewaka kila kona ukisubiri waunguaji. Machozi yananitoka na moyo unaumia kwa mapigo zaidi ya yale ya Firauni. Chembe ya uhai, nuru ya kiza totoro. Makuzi hubadilika na kuwa kiza kinene kwenye maisha ya mwanadamu. Mwanadamu hubadilika kwa kushika dini na kumkumbuka Mola Mwenyezi. Mwanadamu hubadilika kwa kuacha kutenda mabaya dhidi ya mema, kwa kushika dini na kumkumbuka Mola Mwenyezi. Shetani anatumia vyanzo vingi kukuingiza mtegoni, lakini maneno ya ukumbusho kuwa mwema yapo katika imani kuntu kwenye maandiko matakatifu ya dini mbalimbali. Maisha yamebadilika na dunia imebadilika. Tumuombe Mungu Mwenyezi atunusuru. Mtunzi na msomaji ni mimi Makomboyasimba Ally Hashim Nyika.